Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Biblia imeandikwa kwamba palipokuwa mbweha wanalala pataota majani. Akasema wakati utakuwa huo ni wakati wa vipofu kuona na viziwi kusikia, aliye kilema atalukaluka kama kulungu. Maandiko yameandikwa. Biblia inatuambia Mungu si mwanadamu hata akasema uongo. Yako mapito au jambo fulani unalipitia gumu au mzigo fulani. Yamkini hapo ulipo kuna kitu fulani ungehitaji Mungu akifanye kwa ajili ya safari yako, au kwa ajili ya mtu, au kwa ajili ya nani. Mkononi mwako hapo, mkono huo umemshika ndugu yako, ni jirani yako, umemshika. Sikiliza unabii unaotaka kukupa au ufunuo unaotaka kukupa. Huyo uliyemshika, fikra zako zikuonyeshe kwamba usimhesabie uliyemshika. Ona kama umemshika ndugu yako kabisa, au umeshika kazi yako, au ni biashara yako umeishika mkononi mwako, au ni mtoto wako, au ni nyumba yako, au ni uzao wako, au ni shamba lako, ndio umeshika mkononi mwako. Umemshika mpendwa, lakini katika ulimwengu wa roho mimi nakwambia, ona kama umemleta hapo, ni mme wako ndio umemshika hapo. Angalia kama ndio umeshika shamba lako. Angalia kama ndio umeshika biashara yako, ndio unayo hapa. Sasa sikiliza nikwambie, nataka uombe kwa niaba. Wakati unaomba hivyo, haujiombei wewe, unamwombea huyo ambaye umemweka hapo, manake ni Bwana amekuunganisha naye. Huyu uliyemshika, umemshika mpendwa, lakini katika ulimwengu wa roho utatamka kwa niaba ya ndugu yako, ya mtoto wako, ya mme wako, ya kazi yako, ya shamba lako, la ajira yako, ungetaka nini, yani kazi ya, mambo hayo ndio umeyaweka. Yani ona kabisa mkononi mwako ndio umeshikilia hiyo. Yani usihesabu umeshika sijui nani, umemshika sijui mpendwa gani. Ona katika ulimwengu wa roho umemshika, umeshika mume wako, au umeshika mchumba wako, au umeshika biashara yako, au umeshika vile ambavyo vilikuwa vimekataa, sasa unavikemea viondoke. Utakavyokuwa unaomba, nguvu itatembea. Wakati unamwombea huyu, utasikia nguvu inatembea. Inaanzia kwako wewe unayeomba. Utasikia nguvu ya ajabu inaomba. Ningeomba mshikane vizuri, msiachiane kabisa, maana hii ni hatari sana. Maana Bwana aliniambia hii ya mwisho itakuwa kubwa, itafanya historia kuwa kubwa, itafanya jambo kuwa tofauti, itafanya kitu kuwa tofauti, itatengeneza kitu kuwa tofauti, itabadili historia kuwa tofauti. Nimeiona kabisa mimi hivi ninavyokuambia, mshike vizuri, nimeona nguvu ikishuka kama umeme. Na nikwambie kile unachokitamka maana yake sio huyu uliyemshika, hicho utakachokuwa unakitamka kwa niaba ya huyu uliyemshika, kama vile unamwombea yeye, kama vile unaomba kwa ajili, lakini kumbe kuna kitu ambacho umekiweka hapo mbele kwamba ni mume, ni kazi, ni biashara, ni ndoa, ni ajira, ni nini, ni nini, ni mipango, ni utaona nguvu inalipuka wakati unamwombea huyo, na yeye nguvu inalipuka. Kwa hiyo unaambukiza upako wa ajabu. Yaani naona nguvu ikitawala ya ajabu sana. Yaani sijui hata nisimulie nini. Nisimulie nini? Hivi ninaomba jeshi la malaika liwepo hapo kwa ajili ya kutengeneza usalama. Maana na matokeo yako hapa. Leo leo ndio unasikia majibu. Aliyemfunga mwenzako, aliyeharibu watoto wako, aliyeharibu kazi yako, anayetaka ufe, anayetaka uharibikiwe, anayetaka uoze, anayetaka uparalyze, anayetaka ujifungue vibaya, anayetaka sijui uteseke, anayehangaika, huu moto unamrudia yeye. Nakwambia ni nguvu ya ajabu sana. Nguvu ya ajabu sana. Nguvu ya ajabu sana sana sana. Sana sana sana. Nitahesabu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini kabla ya hapo ninaanza kukuombea mimi na kuweka kwenye hilo. Naruhusu hilo wingu lije kwako. Na naruhusu hiyo neema ishuke kwako. Naruhusu huo upako ufunike hapo. Jamani, naona tayari kumekwisha badilika, anga limekwisha badilika. Tayari. Jitahidi tu kwa sababu naona anga limebadilika. Naenda kukuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hii neema inashuka na wingu hili linashuka. Angalia unavyokwenda kunyesha kama mvua. Umesema unashuka kama umeme.
Radi inashuka mahali hapa. Watu wako wako tayari, angalia. Wako tayari Baba. Wako tayari Jehova. Wako tayari leo. Wako tayari Bwana wa majeshi. Wako tayari mtetezi wa haki. Wako tayari Jehova. Wako tayari kimbilio langu. Tayari katika ulimwengu wa roho umeweka. Nasema tayari Bwana amekuletea hapo. Utakamata, utapiga kwa maombi, utaomba, utaona nguvu inatembea kama cheni, unaambukiza hivi. Utashangaa inatembea, nguvu ya ajabu. Naomba usiruhusu nguvu ikakutoa kwenye huo uwepo. Angalia tayari, maana hali imebadilika. Hali imebadilika. Nitahesabu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, manake tayari. Yes. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tamalaki mahali hapa. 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 Hadi na mashirika Jehova. Hiyo. Hiyo. Yeah. Yeah. Hiyo.
Inua mikono. Inua mikono tulia. Inua mikono tulia. Inua mikono tulia. Inua mikono tulia. Umevuka kitu fulani. Umevuka hiyo kambi yako. Umevuka hiyo kambi yako. Naiona nguvu ya kuvuka kambi yako. Tayari unashinda. Tayari unashinda. Umeshangaza nguvu ya Yesu. Tayari unashinda. Moja. Moja. Moja.
Asante Yesu, baba nimevuka. Asante Yesu. Asante Yesu, nimevuka. Asante Yesu, nimevuka. Asante Yesu, nimevuka.
Walioliweka lililokuwa kwenye kikigusi chako kabla hujaenda kufanya hiyo kazi.
Asante Yesu, nimevuka.
Moja, mbili, tatu.
Asante Yesu.
Hiyo, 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 come on.
Asante Bwana.
Hiyo, hiyo, hiyo. Aisha Bwana, Aisha Bwana, neema ya Mungu yatosha, neema ya Mungu yatosha, neema ya Mungu yatosha, neema ya Mungu yatosha.
Lazima msalaba wako Baba. Sifa na utukufu.
Hebu weka mikono yako kifuani, weka mikono yako kifuani kama mtu anayepokea neema. Weka mikono kifuani kama mtu anayebeba neema. Weka mikono kifuani tayari kama mtu anayebeba neema. Weka mikono kifuani kama mtu anayebeba neema. Kuna mtu unamkomboa. Nimeona wewe unamkomboa mtu. Umeomba maombi kwa ajili ya mtu fulani. Maombi hayo yamepata kibali. Maombi hayo yamepata kibali. Hayo maombi uliyoomba kwa ajili yake. Maombi hayo uliyoomba kwa ajili yake. Haya tayari. Haya tayari. Haya tayari. Haya tayari. Haya. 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 Yes. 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 Unatosha Jehova. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Sikia. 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 Nyosha mikono, kisukume kitu, sukuma ngome ianguke. Sukuma ngome yao. Nyosha kabisa kama mtu anaangusha kitu. Alafu unapata upako wewe. Maana yake kila kitu umekiangusha tayari. Kinaanguka. Na ninaona unaangusha tayari. Na hesabu mpaka tatu. Unasukuma kwa imani kabisa. Kitu kinaenda. Utashangaa nguvu ya ajabu inakufunika wewe. Moja. Sukuma roho ya kukukwamisha kazini. Sukuma roho ya umaskini. Sukuma roho ya kutafuta mfarakano. Sukuma roho ya kuharibu mume wako. Sukuma roho ya kutafuta nyumba yako ife. Sukuma roho ya kuharibu watoto wako. Sukuma roho ya kuharibu. Moja. Angalia nguvu hiyo. Mbili. Tatu, kwa imani twende. Twende. Angalia, angalia, angalia. Twende. Twende.
Kwa damu ya Yesu Kristo, magonjwa, mafarakano, kwa damu ya Yesu Kristo nasukuma, kwa damu ya Yesu Kristo nasukuma, kwa jina la Yesu Kristo, uzime wote, ukuta wote, ngome yote, nasukuma kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, nasukuma kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, kwa jina la Yesu Kristo nasukuma.
Ndio.
Roho zote
Amen. Aisempe Yesu makofi ya kutosha. Umeona hapo? Yes. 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 Ndio. Hebu tusema Bwana Yesu, nakushukuru. Siku ya leo imekuwa njema maishani mwangu. Siku ya leo naiona imebeba Ukurasa mpya. Na kushukuru. Maana umenitendea. Umenitendea. Umenifanyia heshima katikati ya maadui.
Ya maadui.
Maadui zangu wote watashangaa mkono wako ulio hodari, Maana hutawaacha.
Maadui zangu wote watashangaa mkono wako ulio hodari. Maana hutawaacha.
Maana hutawaacha.
Maana hutawaacha.
Naamini.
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 Watapigwa.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Yesu makofi. Mwinua huyo.
Niuweza TV, sauti ya nabii, ni uweza wa Mungu.